Yo, e bwana, itakuwa nasikia tu Burna Boy ndo African Giant, yani ni msanii mkubwa Afrika, lakini hujawahi kuhudhuria show yake. Najua maisha magumu, najua show yake, basi Burna Boy akija kiingilio kinakuwa ni juu kweli. Sasa watu wengi sana sana hapa Bongo hawajawahi kuhudhuria show za Burna Boy, lakini leo kuna video fulani nitakwenda kukuwekea hapa inaonyesha Burna Boy kweli ni kiboko. Yeye ndo msanii mkubwa Afrika. Kama kawaida mwenyewe anajiita The African Giant. Sasa kweli yeye ni African Giant. Leo nakwenda kukuwekea wazi kabisa niweze kukuonyesha ama kukuaminishia kweli ni kwa nini Burna Boy watu wanasema ni African Giant, ama kwa nini watu wanasema Burna Boy ndiye bingwa huku pande wa Afrika. Mtazamaji, zidi kufuatilia matukio haya yanayotokana na channel hii inayojulikana kama vile Umbea Media TV, ambayo ndio channel inayozidi kukupatia burudani na habari zote za jamii zinazotokea na zinazo trendi. Sasa hivi Burna Boy, unajua kuna kipindi fulani Wizkid, kuna kipindi fulani mwanzo Davido alikuwa anakiwasha hapa maeneo ya Afrika, ikaja ikafikia kipindi cha Wizkid akawa anakiwasha, akaja Asake, Asake hadi watu wakasema Diamond Platnumz anamwibia Asake nyimbo, na Diamond Platnumz anajiita Asake wa Tandale. Yani mambo yakawa ni mengi sana. Sasa hivi kipindi hichi bwana ni Burna Boy anazidi kuipeperusha bendera ya Afrika mbele na hata pia kuipeperusha bendera ya Nigeria mbele. Na sijui ni kwa nini mtazamaji, ni komenti hapo, nahisi ni kwa nini wa Nigeria ndio ambao wanahiti sana ulimwenguni, huku maeneo ya Afrika, yani Nigeria ndio inashika namba moja kwa mziki, sababu wao ndio wana masuperstar wengi wa kimziki ukilinganisha na nchi nyingine yoyote ile. Unahisi ni kwa nini hapa? Ama ni sababu ya lugha? Mtazamaji, lugha sio sababu. Unaweza ukaimba Kiswahili na hicho hicho Kiswahili chako ukatusua nacho hadi Marekani. Hata nikupe mfano, kuna jamaa wengine na wanajulikana kama vile DJ Snake, unawapata DJ Snake, DJ Balvin, wale jamani wa Spain wanaimba Kispain. Itakuwa huwafahamu, lakini wacha nikupe nyimbo yao moja walioipiga na ikaenda vizuri, na mpaka sasa ile nyimbo ndio inashikilia orodha ya kuwa nyimbo yenye watazamaji wengi YouTube, yani nyimbo yenye viewers wengi YouTube. Most viewed song ama most viewed video in the world ama in the universe vile utasema, ama in the earth, on the earth, kila kitu. Sasa unajua kizungu mtazamaji kinanipiga chenga kiasi. Sasa ile nyimbo iliimbwa na jamaa fulani wa Spain, inajulikana kama vile Despacito. Despacito, sijui nini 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 papito, nini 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 karorito. Unasikia hiyo rito rito sijui nini rito, hiyo ni Kispain mtazamaji, Kispanyola kwa lugha ya Kiswahili, hicho ni Kispain. Lakini hao walipiga hiyo nyimbo Kispain na mpaka sasa hiyo nyimbo ndio inashikilia kuwa orodha nambari moja ambayo inashikilia pale maeneo ya YouTube. Ina viewers ya bilioni 8 mtazamaji. Ilikuwa kwa bilioni 6 ikaongezeka sasa imekuwa bilioni 8. Nyingi zingine zinazofuata ni kama Sorry ile, Sorry ya Justin Bieber, kuna hii ya Ed Sheeran inajulikanaje hii? Kuna ngoma fulani hivi, like you, I'm in love with the Shape of You, inajulikana kama vile Shape of You, ikiwa ni ya Ed Sheeran, na zipo zingine zinafuatafuata huko nyuma, lakini inayoongoza ni Despacito. Sasa mtazamaji, umeona, pengine unajiuliza mbona unatuambia mambo ya Despacito na tulikuwa mambo ya Burna Boy. Najaribu kuelezea kuhusu vile ambavyo sio lazima eti uimbe kizungu ndo utoboe. Hiyo hiyo lugha unaweza hata ukaimba Kisukuma lakini ngoma ikawa vizuri na ikaenda na ikatoboa tu. Unaweza hata ukaimba Kichaga, Kingoni, yani kilugha yoyote tu, lakini bora tu promotion yako ifanye vizuri, ngoma inaenda na inatoboa. Kama vile Despacito, si ni Kispain ile, si Kizungu, si Kiswahili.
Ni lugha yao ya mama huko mtaani, lakini imefanya vizuri. Sasa mtazamaji, sijui ni kwa nini huku kwetu wa Nigeria ndo wanakuwa wa kwanza ikifika ni masuala ya mziki. Mbona wa Tanzania hatufanyi vizuri? Mbona wa Kenya hatufanyi vizuri? Mbona wa Burundi, wa Rwanda mziki hatufanyi vizuri? Nini hasa kisa? Unaweza ukandondoshea comment pale kwenye comment section, niambie ni sababu gani wa Afrika kwenye mziki basi ni Nigeria peke yake ndo wanajaribu kupiga mashow ya nje huko. Kama ambavyo unavyoona Burna Boy hapo kwenye hiyo video anakiwasha kweli kweli, yani wazungu hapo anawaimbisha wazungu, na huo umati wote unauona ni watu zaidi ya 40,000 mtazamaji. Na hapo hiyo kwenye hiyo show ilipigwa ndani ya Manchester United, ule uwanja wa mpira unaouona ule, basi show ilikuwa hapo ndani, watu wengi wamejaa hapo, na si bure, watu wamelipa, tena wamelipa pesa juu sana, dola hizo. Na Burna Boy alipiga hapo show siku ya kwanza, mashabiki wakamtaka tena akapiga siku ya pili. Alikuwa anazidi kuwasha moto na mashabiki walikuwa wanampenda sana. Akapiga show siku ya tatu, bado mashabiki wanamkubali kinoma noma, jamaa na vibe, wakamhitaji tena aweze kupiga siku ya nne, lakini Burna Boy akawaambia bwana, huu pia ni mwili na mi pia nachoka na inafaa munizingatie pia mimi pia jamani, huwa nachoka, pia usingizi unanilemea, kwa hivyo basi mtanisamee hii siku ya nne, lakini siku nyingine nitarudi, nitakuja kukiwasha zaidi. Bwana, huyo ndio Burna Boy. Si eti naongea porojo mtazamaji, we mwenyewe unaona hapo, angalia hii video vizuri, kila mtu amewasha tochi, sio kama wasanii wengine, sitawataja hapa, lakini wasanii wengine wanang'ang'ana tu, washa tochi, washa tochi, ruka juu, ruka juu. Bwana, hao ni mambo ya singeli, lakini mambo ya Marekani kule watu wanawasha tochi wenyewe, wanaweka juu, wewe unawaelekeza tu, bwana, twendeni kushoto, kulia, zima, washa, zima, washa, lakini sio ile mambo ya kuruka kama Masai na rasta zako zinaanguka na katika katika na katika unaumia majasho kibao, washa tochi, washa tochi. Ni kama sasa unalazimisha watu wawashe tochi. Hamna mambo hayo. Bwana, Burna Boy ndio King of Africa. Kama unaabisha basi bisha kwa hoja, niweke kwenye comment pale ni kwa nini unasema kwamba Diamond ndio bingwa wala sio Burna Boy, ama ni kwa nini unasema Harmonize ndio bingwa sio Burna Boy? Kwa nini unasema Jux ndio bingwa? Kwa nini unasema Alikiba ndio bingwa sio Burna Boy? Kwa hivyo kama unakubaliana na Burna Boy, dondosha comment yako pale, ila kama unahisi si Burna Boy tu bali kuna wengine, dondoshe comment pia.